Mama polisi, uko peke yako, kazi nzuri. Asante. Naitwa Milka. Dada yangu ninayemfuata aliolewa mwaka jana mwezi wa 11 kwa harusi. Kwa bahati mbaya akaaga baada ya wiki moja. Mama yangu ananiambia niende kuolewa na aliyekuwa mume wa dada yangu. Huyu mwanamume simjui, manake alikuwa ni mchumba wa dada yangu. Nifanyeje? Anaitwa Milka huyu. Hilo zito. Kawa anasema hilo zito. Anaitwa Milka, dada yake aliolewa mwaka jana. Kwa bahati mbaya baada ya wiki moja dada yake akaaga. Baada ya dada yake kuaga, sasa ndio huu mwaka umeanza, mama yake ameanza kumwambia tuna mapema, hata there is no even wasting time. There is no even time for mourning your sister. Mama yake amemwambia itabidi sasa yeye aolewe na huyu mwanamume. Ni dhahiri shairi kwamba hakuna watoto waliachwa or anything because dada yake aliaga Novemba na ilikuwa ni wiki moja baada ya kuolewa. Pole sana mwanzo kwa kumpoteza dada yako mkubwa wako. Amesema ni dada yake mkubwa wake. Pole sana kwa kumpoteza dada yako mkubwa wako. Sasa mamake anamwambia aolewe, mamake anamwambia aolewe na huyu huyu mwanamume huyu. Anasema hamjui huyu mwanamume, manake alikuwa si mchumba wake, alikuwa ni mchumba wa dada yake. Anaitwa Dada Milka. Wa, hili zito. Jamani, tumsaidie Dada Milka, tufanyeje? Kwa Twitter